Ninaitwa Vincent Mtaki, ni afisa mahusiano wa kiwanda cha Kagera Sukari. Basically sisi tuko katika fezi ya tatu ya upanuzi wa kiwanda chetu ambao utatupelekea sisi kuzalisha takriban tani zaidi ya 170,000 kwa mwaka. Uwekezaji huu ni mkubwa na hivyo unahitaji msaada wa serikali ili kuweza kufikia malengo ya kama nchi kujitosheleza katika uzalishaji wa sukari. Mojawapo ikiwepo katika upande wa mafuta. Tunalipa kodi katika kununua mafuta. Lakini vile vile tunaingiza mitambo, tunahitaji mitambo mingi ambayo ni high tech katika kutengeneza haya mashamba. Mitambo hii haiko Tanzania, inatoka Marekani, kutoka Ujerumani. Hatuwezi bila msaada wa serikali kuingiza mitambo, kusamehewa kodi na kadhalika. Tunahitaji magari kwa sababu kama unavyoona shamba ni kubwa. Shamba lina takriban kilomita 100,000 na kulizunguka. Sasa huwezi kutumia pikipiki, huwezi kutumia miguu. Unahitaji kutumia magari. Haya magari yana cost pesa. Tunaomba serikali tusamehe angalau ushuru wa kuingiza haya magari, tuweze kuwanunulia watendaji wetu magari, watu wawe motivated kufanya kazi. Watu wanakataa kufanya kazi mashambani sehemu kama hizo kwa sababu ya hardship. Itasaidia kupunguza hardship kwa hawa watu na kufanya kazi kwa tija na hatimaye kuweza kufanikiwa malengo ya nchi na mtu binafsi. Tuna daraja ambalo tayari limeshaanza kujengwa la kuunganisha Misenyi pamoja na Karagwe. Daraja hili ni muhimu sana kwetu sisi, lianze kufanya kazi kabla ya msimu unaokuja, kwa sababu tunahitaji kusomba takriban tani 150,000 kutoka upande wa pili. Usipokuwa na daraja hili utahitaji kutembea kilomita 140 jumla kuleta huo mua, hautakuwa viable. Kwa hiyo tunaomba msaada ili daraja liweze kuwa accelerated, ili liweze kukamilika, tuweze kufikia malengo. Of course tutakapokuwa tumefikia malengo, watu watanufaika na ajira. Sasa hivi tunaajiri watu takriban 7,000, tutaenda kuajiri watu 10,000, ni ongezeko la watu 3,000. Tutakuwa tumekwenda vizuri kuongeza ajira kwa Watanzania wetu, lakini vile vile na tunaenda in line na industrialization ambayo ndio dira na dhima ya serikali yetu.
Na kwanza kabisa mimi nishukuru kwa ziara hii fupi kwa hapa Kagera Sugar. Ni kiwanda ambacho kwa kweli kimekuwa na manufaa makubwa sana kwa mkoa wa Kagera, lakini vile vile katika uzalishaji wa sukari pamoja na mnyororo mzima wa thamani katika zao letu hili la miwa. Kipekee tunawashukuru sana kwa sababu ukiangalia kiwanda hichi historia yake na muda mrefu kuanzia miaka ya 1950. Huko baadaye 1982 kikaweza kukarabatiwa kikaanza kazi. Lakini baadaye tunajua namna ambavyo zoezi la ubinafsishaji lilivyoenda, na hichi kilikuwa ni kiwanda cha mwisho katika zoezi la ubinafsishaji. Tunajionea fahari kwao kwa sababu tunaamini watakapopata hadhi hiyo mpaka ifika mwaka 2030 wataweza kuzalisha zaidi ya tani 200,000. Wakati ukiangalia sisi malengo yetu mwaka 2030 ilikuwa upungufu unakuwa ni takriban tani 70,000. Kwa hiyo tunaona wataweza kujazia vizuri sana mahitaji ya sukari nchini mwetu. Lakini pili, wataweza kupunguza upungufu wa sukari tulionao. Lakini tatu, wataweza kuongeza ajira zaidi katika uzalishaji. Lakini nne, tutaweza pia kuokoa fedha za kigeni. Ukiangalia kwa mwaka tumekuwa tukitumia takriban dola milioni 210 kwa ajili ya kuagiza sukari. Lakini kwa wao watakapokamilisha hiyo awamu ya tatu, endapo itaridhiwa na serikali, basi wataweza kuokoa wao pekee kama Kagera Sugar zaidi ya dola milioni 100. Fedha ambazo kwa kweli ukiangalia ni nyingi sana, zingeweza kufanya kazi nyingine katika akiba ya fedha zetu za nje kama taifa. Lakini kama changamoto walizozieleza tumezipokea. Kwa upande wa ile changamoto ya daraja, tunajua Mheshimiwa Rais alipokuja hapa waliieleza, na Mheshimiwa Rais mara moja alitoa maelekezo, na ndio matokeo ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika kiwanda hicho, na tunaona daraja hilo limeanza. Tutakachokifanya kama ofisi ya Waziri Mkuu ni kuhakikisha tutaendelea kusukuma kasi ili daraja limalizike mapema ili kuweza kuwahi msimu ule wa Disemba mwaka 2021, ili wamalize mapema ili waweze kupunguza umbali katika zoezi lao la uvunaji. Lakini ya pili, kwa changamoto ile ya vibali vya ajira za wageni, na yenyewe tunaipokea. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na Wizara ya Kazi, Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, kila mara ambako imekuwa kukihitajika kibali, basi tumeweza kufanya justification na kuweza kuona nini kinaweza kufanyika ili waweze kusaidiwa kuweza kupata vibali vya ajira kwa wageni. Lakini la tatu, katika mapendekezo yao, katika maombi yao kama mwekezaji mahiri maalum, yako maombi ya kikodi, lakini maombi mengine ambayo si ya kikodi kama vile kusamehewa kodi ya ardhi au land rate au kodi ya pango la ardhi kwa ardhi ambayo bado hawajaiendeleza. Ni ombi ambalo tumelipokea pia, tutaenda pia kujadiliana na Wizara ya Ardhi kuona nini kinaweza kufanyika ili kuweza kuwasaidia wawekezaji hawa. Nipende kusema kwamba kila mwaka kupitia Wizara ya Fedha na serikali huwa tumekuwa tukifanya maboresho ya mifumo ya kodi au tax reforms. Na mara nyingi mchakato huu wa maboresho huwa unaanza mwezi Novemba. Kwa kama serikali kila mara tumekuwa tukiketi na sekta binafsi kuweza kupokea maoni mbalimbali, na kama serikali tumekuwa tukichakata. Na ukiangalia katika bajeti ya mwaka 2020, bajeti ya 2020-2021, mkazo mkubwa umewekwa zaidi katika kulinda viwanda vya ndani.
Katika kuhakikisha kwamba malighafi wanazozitumia katika uzalishaji zinakuwa ni malighafi ambazo hawatumii kodi kubwa katika uzalishaji, ili hatimaye waweze kupata tija na ufanisi katika uzalishaji wao, wao wapate faida, lakini pia na serikali iweze kupata faida kupitia kodi.
Naitwa Pendo Gondwe, ni meneja kanda wa kituo cha uwekezaji kanda ya Ziwa. TIC inajivunia sana uwepo wa kiwanda cha Kagera Sugar pamoja na mradi huu wa kilimo wa Kagera Sugar. Mradi huu ambao ni mradi wa kimkakati umeweza kuwa chachu kwa maendeleo ya sekta nyingine ikiwemo sekta ya madini. Kiwanda hiki kimekuwa kikitumia tani maelfu ya chokaa ambayo inatumika katika uzalishaji wa sukari, lakini pia imekuwa ikisaidia katika sekta ya kilimo. Kuna outgrowers wengi ambao wamejiajiri ambao wana supply miwa katika kiwanda cha Kagera Sugar. Lakini pia imesaidia katika sekta ya biashara katika mkoa huu wa Kagera, na pia kiwanda hiki kimekuwa chachu ya maendeleo ya watu, mtu mmoja mmoja katika maeneo ya ukanda wa Ziwa. Kwa hiyo sisi kama TIC tuko tayari kuweza kutatua changamoto zao ambazo zimekuwa zikiwakabili. Wana changamoto mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikisikiliza. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kufika hapa ili kuona ni jinsi gani kwa kushirikiana na sisi TIC pamoja na taasisi mbalimbali za serikali kuweza kuona ni kwa jinsi gani tunaweza tukatatua hizo changamoto ambazo zinawakabili.